Yesu asifiwe, haleluya. Natumaini hamjambo, ni wazima. Ni mwalimu wenu hapa Ufoo Kassa George. Tuendelee, tuseme hili ni somo la 14. Tunakwenda kuangalia kuhusu mabadiliko ya kweli. Tukiangalia katika maisha sasa hivi, watu wengi wana mabadiliko ambayo sio ya kweli. Wana mabadiliko ambayo ni kama ya kuwadanganya watu. Lakini mabadiliko ya kweli ni mabadiliko ambayo yanaanzia ndani, na badiliko la kweli kabisa kabisa ambalo linaendana na mpango wa Mungu ni badiliko ambalo linaanzia ndani sana sana, ni kwenye kiini ambapo ni kwenye roho ya mtu. Kwa hiyo mabadiliko ya kweli ambayo tunayahitaji sisi wanadamu, na mabadiliko ambayo tunaweza kusema ya kudumu, na mabadiliko ambayo yataweza kwenda kizazi mpaka kizazi, ni mtu kubadilika kwanza rohoni, kwa sababu rohoni ndo kama kwenye kiini, ndo kwenye chanzo cha maisha ya binadamu. Kwa hiyo mtu akianza kubadilika rohoni, hayo ndiyo mabadiliko ya kweli. Na anavyoendelea akitoka rohoni anakuja kubadilika kwenye moyo. Kwenye moyo ni sehemu gani? Ni sehemu ile ambayo tunahifadhi kumbukumbu zetu tangu tunazaliwa mpaka hapo ambapo mtu maisha yake ataisha hapa duniani. Kuna sehemu mambo anayoyaona, anayoyasikia, anayoyagusa, anayoyanusa, anayoyaonja au anayoyahisi, yana kumbukumbu zinatunzwa pale, panaitwa kwenye moyo. Kwa hiyo badiliko la kwanza ni la kwenye roho, badiliko la pili linakuja ni kwenye moyo sasa, ambapo mtu anabadilisha kumbukumbu zake. Kwa sababu gani? Anabadilisha kwa sababu mtu huwaza, mtu hutenda, mtu hunena kutokana na kile kilichoko moyoni mwake. Kwa hiyo ili abadilishe anavyowaza, ili abadilishe anavyotenda, ili abadilishe anavyonena, ni lazima kwanza abadilishe kile ambacho kiko ndani ya moyo wake. Ndio maana maneno ya Mungu yanasema tufanywe upya nia zetu, au tuondoe utu wa kale tuweke utu upya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo badiliko la kwanza linaanzia rohoni. Unabadilishwa katika roho kwa kumkaribisha Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kwenye roho yako, then anakupa nguvu. Badiliko la pili linakwenda kwenye moyo, pale kwenye hifadhi ya kumbukumbu zetu, mambo ambayo yale tulifikiri yako hivi, tulifikiri anatakiwa yaende hivi, tulifikiri yanasemwa hivi, kumbe sio sahihi. Kwa hiyo yanabadilishwa, na yanabadilishwa kwa neno la Mungu, yanabadilishwa kwa Roho Mtakatifu, na yanabadilishwa wakati mwingine kwa kupitishwa kwenye mambo magumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, tunasema mtoto anapokuwa mdogo kuna ujinga, na ili ujinga utoke, kuna wakati itahitajika fimbo na kuna wakati itahitajika fimbo kali sana, ili aache ule ujinga, afanye vitu sahihi. Kwa hiyo hata sisi kuna mambo ambayo tutajifunza, tutayatoa kwenye moyo wetu, lakini kuna mengine yatahitaji fimbo kali kutoka kwa Baba yetu aliye mbinguni, ndipo tutaweza kuyaachilia, kwa sababu Baba yetu wa mbinguni ambaye ni Baba wa roho zetu anataka sisi tujifunze kumtii yeye, kama vile mimi na wewe tunavyotaka watoto wetu watutii sisi. Mzazi yoyote anataka mtoto amtii, amsikilize, na hivyo hivyo Baba yetu wa mbinguni anataka tumtii na tumsikilize. Kwa hiyo kunapokuwa na kutokutii, unapokuwa umeambiwa fanya kushoto unafanya kulia, inama unainuka, then itabidi upitishwe kwenye sehemu ngumu ili uweze kujifunza kumtii Mungu. Kwa hiyo badiliko la pili linakwenda kwenye moyo wetu. Kwa hiyo tukishabadilisha kilichoko kwenye moyo wetu kwa neno la Mungu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na kama nilivyosema kwa kupitishwa katika mambo mbalimbali, then unakuta na Mawazo yetu yanabadilika, maneno yetu yanabadilika, matendo yetu yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapobadilika maneno na matendo na mawazo, then maisha yetu yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanataka kufanya vitu vile walivyokuwa wakifanya kipindi chote cha nyuma. Mawazo yale walikuwa wanawaza kipindi cha nyuma, maneno yale walikuwa wanatamka kipindi cha nyuma, alafu matokeo yabadilike. Hatuwezi kubadilisha matokeo kama tunafanya vile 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 vitu ambavyo vilikuwa vinatufelisha, tunawaza vile vile ambavyo tulifeli na tunanena vile vile tulivyofeli, tunaenenda vile vile tulivyofeli, tukitegemea kwamba nikienenda leo vile vile leo kitabadilika. Hapana, kitakuwa kitu kile kile. Kwa hiyo tunajifunza ya kwamba haleluya, tunajifunza ya kwamba badiliko la kweli na badiliko la kudumu na badiliko original ambalo hili ndilo badiliko linaanzia kwenye roho ya mtu. Maana kwenye roho ya mtu ndipo kwenye kiini cha maisha. Biblia inasema ndipo penye chemi chemi za uzima. Na roho inabadilika kwa kukaribisha roho njema, ambapo tunakaribisha Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kwenye roho zetu. Then anatutia nguvu, kwa sababu kuna nyakati ambazo kuna watu ambao tayari wana roho zingine ambazo zimewakamata, zimewapagana, zimewashikilia. Kama Mungu asipoingia pale, hakuna kitu kinaweza kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaenda kwenye mikutano ya Injili, tunaona watu wanalipuka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nakutia moyo, tunaenda tukibadilika, tunaenda tukijengwa upya, tunaenda tukifanywa upya, tunabadilika kuanzia ndani. Hatuanzi kupiga picha pembeni ya Range Rover wakati tunapanga chumba kimoja na hata nauli hatuna. Lakini tumerusha kwenye social media kwamba niko pembeni ya Range Rover pale, nimekaa, nimeweka viwalo pale. Hayo sio mabadiliko na hayatatusaidia sana. Na ni in fact yani hayatatusaidia. Kwa hiyo tunafanya mabadiliko ambayo sio tu yataleta baraka, yataleta neema na rehema, yataleta furaha na amani, sio kwako tu bali mpaka kwenye kizazi chako kingi kinachokuja. Biblia inasema mpaka kizazi cha tatu na cha nne, kwa sababu tu wewe uliamua kubadilika kuanzia rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe mtu wa Mungu. Ndiyo tunayoyafanya haya hapa, tunaanza kutiana moyo kubadilika kuanzia ndani. Na Bwana Yesu anasema maneno haya niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo neno la Mungu ni roho na ni uzima, na likikaa ndani ya mioyo yetu kama kumbukumbu tumezihifadhi ndani yetu, tuna roho na tuna uzima. Lakini tukiweka maneno mengine, tunaweka roho, lakini hiyo roho ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ni roho, lakini roho inayoleta mauti. Kwa hiyo Mungu atusaidie, Mungu atutie nguvu, Mungu atuongoze tunapoendelea kubadilika, tunapoendelea kumkaribia Mungu, na Mungu anatukaribia. Mungu anasema nikaribieni mimi na mimi nitawakaribia ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Utiwe moyo mtu wa Mungu. Embu nikuombee. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako hawa, wanawake hawa, mabinti hawa ambao wamejitoa kwa ajili ya kujifunza kutoka kwako. Ninaomba Baba, katika jina la Yesu, watie nguvu, watie moyo. Mungu Roho Mtakatifu, wewe ni mfariji, wafariji. Mungu Roho Mtakatifu, wewe ndiwe mwalimu halisi, wafundishe. Haleluya, katika jina la Yesu. Wape masikio ya kusikia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Paka macho ya fahamu zao dawa ili waone kama ulivyosema Bwana, katika jina la Yesu. Umesema kwako kuna dhahabu safi ambayo tupate hiyo dhahabu kutoka kwako, tufanye biashara na tufanikiwe. Katika jina la Yesu, wakumbuke watoto wako, tukumbuke Bwana, turehemu Mungu, tusaidie Mfalme, tunakuangalia wewe, tunakuhitaji wewe, maana wewe ndiwe uzima wetu wote kwa ujumla, kuanzia rohoni, kwenye moyo, Kwenye akili, kwenye nafsi, kwenye maisha yetu, kwenye ndoa zetu, kwa watoto wetu, kwa waume zetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, onekana kwenye maisha yetu, onekana kwenye maisha yetu, onekana Baba kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana umesema katika Mithali 8, maana tunapokuona wewe tumeona uzima. Basi tuma maneno yako, tuma neno lako Bwana, tuma kwa kila mmoja Bwana, na ukatuponye, ukatuokoe, ukatukomboe, ukatutue kutoka katika maangamivu yetu yote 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 yote, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda Bwana. Tumeomba na kupokea exceedingly abundantly above all we can ask, think or imagine, kwa sababu njia zako na mawazo yako ni juu sana, hatuwezi kuvifikia, lakini kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu tunayaweza mambo yote, kwa sababu unatutia nguvu. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tumeomba na tumepokea. Amen, amen, amen.